Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu kitab wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa binaimihi yatana'amu ahlul jannati fi dari thawab wa bismihi yatasalla al-ashqiya'u wa in arkha dunahum al-hijab wa duriba bayna as-su'ada'i wa bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa dhahiruhu min qibalihi al-'adhab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu rabbul arbabi wa musabbibul asbab. Wa ashhadu anna 'azimana wa sanadana wa mustafana wa sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidul akhlaqil hasanati wa habibul ahbab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna yawm al-'ardi min al-hisab wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man hasuna ilayhi ma'ab. Wa ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nuru ya Uislamu tukawa Waislamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile kutufanya sisi tukawa katika huu umma bora, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumfanya mtume wetu ndiyo kiumbe bora na ndiyo kipenzi kikubwa kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tunamshukuru yule ambaye aliyekuwa ni sababu ya sisi kukusanyika katika mkusanyiko huu, kaka yetu Aywa TV. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la kheri na amlipe ziada mardufu, nyongeza juu ya nyongeza hapa duniani na katika maisha ya barzakh ya kaburini na kesho akhira. Amin insha Allahu Ta'ala. Kazi ni kubwa na jambo vile vile lina fahari katika umma na vile vile lina umuhimu katika jamii, kuwajulisha watu na kuwafundisha watu na kuwafahamisha watu kuhusu huyu kiumbe mtakatifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nembo na maudhui ndio hiyo, mjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukisema mjue mtume au maudhui na vile vile khati ikiwa inasoma kwa maana ya mjue mtume, maana yake mjue mtume katika baadhi ya vipengele au katika vitendo, sio mjue mtume katika dhati yake, sio hivyo. Kumjua mtume utasema Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manafi mpaka mwisho, utasema Amina binti Wahabi mpaka mwisho. Umejua nasaba ya mtume, umejua nasaba yake Mtume Muhammad. Lakini tunapokusudia au kichwa cha habari ambacho kitakuwa kinakwenda kwenye jamii katika kila siku ya Alhamisi, mjue mtume. Hii mjue mtume haimaanishi kwa maana ya dhati ya mtume, yani yule mtume umjue kidhati yake, wala usiende huko ukachokonyoa huko. Kumjua mtume kidhati yake hakuna anayemjua isipokuwa aliyemuumba Allah. Kidhati. Kidhati kivipi? Ukarimu wake, Huruma yake, upole wake, tabia yake, kusamehe kwake, haya, aibu yake. Huku ni kumjua Mtume, ndo kunakotakiwa sisi tumjue, sio ile basharia ukaanza kumpeleleza mtu kumtafuta yukoje huyu, yuko vipi. Hilo walishindwa maswahaba kumjua Mtume, na ndo walifikia hadi ya uchamungu ambao kwamba hatofikia yoyote katika viumbe sisi tunaokuja na watakaokuja, lakini hawakumjua Mtume Muhammad kidhati. Na ndio maana siku moja Mtume alikuwa amekaa msikitini, Siddiqul Akbar Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye kwamba ameshiba imani, ambaye kwamba imani imejaa kwake, na ndiye ambaye kwamba unaweza ukasema ndiyo kiongozi kwa amal, kwa matendo, kwa takwa, kwa vitendo, kwa hali na kwa uchamungu katika umma huu. Lau wuzina imanu Abi Bakrin biimani hadhihi lummati la rajaha bihi. Kwenye Sunan Ibn Majah Mtume Muhammad anasema lau kama itapimwa imani ya Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, imani yake yeye biimani hadhihi lumma, ikafananishwa na imani ya umma wote wa Mtume Muhammad, wote wakusanye umma wote, ile imani yao ipimwe katika upande wa kushoto, imani ya Abu Bakar iwe upande wa kulia, yeye peke yake mmoja tu, yeye mmoja tu. Mtume anasema la rajaha bihi, imani ya Abu Bakar Siddiq ingekuwa juu kushinda wote. Lakini kuna siku alikaa katika Almasjidi Nabawi, msikiti wa Mtume, akawa amekaa pembeni kule, Mtume yuko mbele. Riwaya ya Imamu Tabarani, akawa Abu Bakar anamwangalia Mtume, anamwangalia Mtume, Mtume akimwangalia Abu Bakar, Abu Bakar anatoa jicho anaangalia pembeni. Mtume akishughulika na mambo mengine, Abu Bakar anamkololea Mtume, anamwangalia, yani kama vile huyu yuko vipi huyu, mbona haeleweki, huyu yuko vipi? Anataka kama vile kujua, yani kama vile umeona kitu cha ajabu, bana, hii simu ikoje hii, iko vipi, mbona sielewi? Mtume akaligundua lile tukio, akamwambia ya Abubakar, malaka. Abubakar akamwambia ya Rasulullah, kaannaka qad khuliqta kama tashau. Ya Rasulullah, mbona umeumbwa kama vile unavyotaka wewe? Hii sasa suratu dhahiria albasharia alivyo kiwazi, jalal, kuvutia kwake, kupendeza kwake, pamoja na kwamba muda mwingine alikuwa na haiba, anatisha. Mtume akamwambiaje? Ya Abubakar, la ya'lamuni haqiqatan ghairu rabbi, la ya'lamuni haqiqatan ghairu rabbi, hakuna anayenijua mimi kiuhakika isipokuwa Mungu wangu. Mtume anamwambia Abu Bakar Siddiq, ambaye ndio imani yake ni bora na ina nguvu kushinda wote ummati Muhammad, lakini hamjui Mtume. Usitake kunipeleleza sana Abu Bakar, mimi anayenijua ni Mungu, nyinyi hamwezi mkanijua. Anayemjua Mtume ni Mungu. Kumjua kwa huku inembo, tumjue Mtume, mjue Mtume katika vitendo, katika hali, katika maneno, katika sifa, siyo dhati yake. Mimi sinamjua Mtume. Unamjua Mtume nini? Mimi sinamfahamu Mtume. Kwani Mtume si kama mimi? Hapana, usiseme hivyo. Abubakari huyu anaambiwa wewe mimi unijui. Uwaisul Qarni alipokutana na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akiwepo na grupu la baadhi ya maswahaba walipoenda kumtembelea baada ya kutekeleza usia wa Mtume, maneno marefu yakapita. Uwaisul Qarni alimwambiaje Sayyidina Umar? Ya Umar, ma raaitum min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa dhillahu, ma raaitum min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa dhillahu, hamjaona nyinyi wala hamjafahamu kumfahamu Mtume isipokuwa mmekifahamu kivuli cha Mtume, sio Mtume. Nyinyi mmekifahamu na mmekijua kivuli cha Mtume. Huyu anaambiwa Umar ibn al-Khattab, ma salaka fajjan illa salaka shaitanu fajjan ghaira fajjik. Ndo Umar, shetani akimwona yule tu Umar, Anaingia upande mwingine, anaogopa Umar, anaiogopa nuru ya Saidina Umar, lakini hamjui Mtume Muhammad. Abubakari hamjui Mtume Muhammad. Sasa wewe utamjua Mtume kivipi? Au mimi nitamjua Mtume kivipi? Lakini ieleweke sasa nembo na hii ramani na huu mchoro, tumjue Mtume katika vitendo na maneno. Aliyesali sala kwa ukamilifu inavyotakiwa kiubinadamu, sio kwa kustahiki inavyotakiwa, ni Mtume Muhammad. Aliyefunga funga inavyotakiwa, hakuna atakayefunga kama Mtume Muhammad. Aliyekuwa mrahimu, mpole, mkarimu, hakuna kama Mtume Muhammad. Ndio tunazungumzia katika nyanja hizo, vipengele hivyo kwenye zile tabia, na yote ni kwa sababu ya vitu viwili tu, na ndio tuondoke navyo hapo, ambavyo Mungu amempamba navyo, ambavyo kwamba haviwezi vikaelezeka na vikafasirika kwa Mtume. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa sababu ya hurma ya Mungu, kwa ajili ya hurma ya Mungu, linta lahum, wewe Mtume umekuwa mlaini, umekuwa mpole kwa wao. Walau kunta faddan, kwenye vitendo, lau kama wewe ungekuwa faddan faddan, vitendo vyako vibaya, maneno yako machafu, unaongea maneno mabaya, unaishi na watu lakini vitendo vyako tofauti na maneno yako. Nukta ya kwanza hiyo, faddan. Nukta ya pili, ghalidha alqalb, una roho mbaya, huna huruma, huna upole, ghalidha alqalb. Kwenye fadha, kwenye ghalidha alqalb, kwenye maneno na vitendo, kigawanyo cha kwanza. Kigawanyo cha pili kwenye moyo, lanfaddu min hawlik, wangekimbia wote Muhammad, wasingekuwa na wewe hapo. Na sisi tunapozungumzia mjue Mtume, sehemu mbili hizo chukua, kwenye maneno yako na vitendo vyako. Moja, mjue Mtume. Pili, ghalidha alqalb, kwenye moyo wako mjue Mtume. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maneno yako na kwenye vitendo vyako ndo kuna uthibitisho kwako wewe kama wewe ni mfuasi na mrithi wa Mtume Muhammad. Unaongea nini? Unazungumza nini? Unatamka nini? Wakati gani unaongea? Wakati gani unazungumza? Kwenye maneno yako. Walau kunta faddan, hapo hata kama itakuwa umegombana, hata kama itatokea umezozana na mtu, hata kama utakuwa kumepita masiganyo masiganyo, sitofahamu kati yako na mwenzako, hapo mjue Mtume. Hapo ndo mjue Mtume sasa. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, mjue Mtume. Ukiwa na mkeo nyumbani kwako, mjue Mtume. Ukiwa na simu yako, mjue Mtume. Sio kuimbaimba tu kama kasuku. Mjue Mtume, mjue Mtume, mjue Mtume. Ukiwa na jirani yako unaishi naye vipi? Mjue Mtume. Ukiwa uko pembeni kabisa, wakati fulani ule hakuoni mtu sehemu fulani ile kiza kiza hivi kwenye vichochoro vichochoro unavijua wewe, mjue Mtume. Mjue Mtume. Hizo ndo sehemu za kumjua Mtume, na hapo ndo inapatikana kweli ishqi na shauqi na shaghaf, upendo wa dhati na yale matamanio hawa mahmudun, matamanio yaliyokuwa mazuri ya kumpenda Mtume Muhammad yataongezeka hapo kwenye vile vitendo na maneno yako. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, kwenye maneno yako, kwenye vitendo vyako, kwenye moyo wako. Kumjua Mtume kwa fasiri fupi katika sehemu hizo, isiyo wewe ikiwa upo msikitini wewe na Mungu, isiyo wewe ukiwa unasoma Qur'ani wewe na Mungu, isiyo wewe umehudhuria darasa yanafundishwa maneno ya Mungu na ya Mtume, wewe kimya, umetulia, maneno yanakuingia, lakini ukitoka hapo masikio yako yanauziwi, moyo wako umeghafilika. Bado hatujamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi, innakum la tas'auna an-nasa biamwalikum walakin liyas'ahum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq. Hadithi ambayo ameisahihisha Imam Hakim. Hamwezi nyinyi mkaishi na watu mkawashibisha watu mkawatosheleza watu Kwa sababu ya mali zenu. Mali siyo sababu ya kusema wewe ndio utakuwa una tabia mzuri. Mali siyo sababu ya kusema wewe eti ndio utakuwa wewe unaishi na watu vizuri. Wala mali siyo sababu ya kukufanya wewe ukasifika kwa watu na tabia mzuri. Hapana, sio mali yako. Bastul wajhi wa husnul khuluq. Bastul wajhi wa husnul khuluq. Mtume akaonesha tabia mzuri, basi hata ile ukakutana na mtu ukaonesha bastul wajhi, kukenua tu kuonesha meno yako. Bastul wajhi, uso wako una furaha, bastul wajhi, kuonesha kwamba ni tabia mzuri. Katika nini? Katika vitendo. Sio mtu anakusalimia au mtu amekuja kwako wewe ukaona huyu moja kwa moja mimi anakuja kwangu mimi ana shida yako. Unashindwa hata kumtolea uso wako, kukunjua uso wako, kuonesha uso wako una bashasha na furaha. Hapana. Bastul wajhi, kule kuonesha meno, kufurahi, tabia mzuri. Wa husnul khuluq, na tabia mzuri. Hapo ndo mtawaweza watu, hapo ndo mtaishi na watu, hapo ndo mtakaa na watu. Lakini hata kama utakuwa na mali huna tabia mzuri, wewe huna faida yote. Mtume ndo mafundisho na mtume ndo nembo ya tabia zote mzuri, sallallahu alaihi wasallam. Tukiishi tukiwa mitaani, tumjue Mtume Muhammad. Ukiwa na rafiki yako umjue Mtume Muhammad, na ndugu zako na jamaa zako umjue Mtume Muhammad. Hii kuonesha kwamba mtume huyu kaenea katika kila sehemu. Isiwe jamaa zako wewe una kisilani nao, jamaa zako mmetofautiana, isiwe sababu ya kwamba hauzungumzi nao. Hapo ndo umjue mtume. Kule kumezea kule ghalidha alqalb, kule kusamehe, ndo umemjua mtume. Anakutukana, anakuzungumza vibaya, anakusema vibaya, inawezekana unamsaidia, inawezekana unamvesha huyo huyo, inawezekana unamfundishia watoto wake, inawezekana unamlipia kodi huyo huyo. Sasa hapo ndo mjue mtume. Abu Talha alipoisikia hii aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, aliposikia haraka haraka akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, inna Allah ta'ala yaqulu lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa inna habba amwali ilayya bayruha wa innaha sadaqatun lillah fadaha ya Rasulullah haythu araka Allah. Abu Talha ndo alikuwa miongoni mwa matajiri wa mabostani katika wale maansar. Yeye ndo alikuwa kiongozi wa matajiri wa maansari kwa yale mabostani na kwa yale mashamba. Tuseme kiufupi alikuwa ni tajiri katika maansari. Aktharul ansari mala ndo Abu Talha. Waja hajawa na jeuri ya kujiona yeye tajiri, kujivuna yeye tajiri, kujiona mimi ninacho. Alipoisikia aya mjue mtume, pale pale akaenda mpaka kwa mtume. Mimi ninalipenda bostani langu lile ambalo kwamba mtume alikuwa akiingia, lilikuwa mbele ya msikiti. Mtume alikuwa akiingia msikitini anatoka, au kabla ya kuingia msikitini anaenda kwenye ile bostani anachukua maji anakunywa kwenye ile bostani. Akamwambia mimi nimelitoa hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fadhaha ya Rasulullah haithu araka Allah. Hebu angalia utafanya nini wewe, litumie unafanya wewe. Mtume akamwambia bakhin dhalika malun rabih. Bakhin yani kama vile neno ambalo la mshangao, yani umefanya jambo zuri kweli kweli, sijategemea kama utafanya jambo kama hili, tena jambo hili la radhi, Mungu amekuridhia kabisa. Bakhin dhalika malun rabih. Mtume akamwambiaje? Wa inni ara an taj'alaha fil aqrabina. Faqala Abu Talha af'alu ya Rasul Allah, faqasamaha fi aqaribihi wa bani ammi. Mtume akamwambia mimi naona hili wala usinipe mimi, lichukue wage wale jamaa zako, jamaa zako al-aqrabina. Tena usiangalie wale wa karibu sana, wale sijui mtoto sijui baba sijui mama, hawa wana haki zaidi. Nenda kawage. Abu Talha hajaingiwa na kisononono wala nongwa, fulani siongee naye, fulani yuko hivi. Hatusemi kuna watu walikuwa ongei nao, lakini kafuata mjue mtume. Mtume kaniamrisha hivi. Pale pale akatoka Abu Talha, hajasema nakupa wewe mtume, nataka wakfu, nataka kufanya hivi.
Pale pale akatoka Abu Talha fakasamaha, akawagea wale jamaa zake. Nani? Angalia, hajawapa wale wa karibu, kampa sijui babake mdogo, babake mkubwa, dhawil arham wale sijui kina wajomba kina shangazi wale wa mbali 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 mbali. Hajaangalia hawa mbali, wala hajaangalia kuna chuki siongei nao, nabifu nao, nanongwa nao, hapana. Wale wale akenda akawapa, na wala hajaangalia ile bustani langu zuri niwape hawa karibu hao, hapana. Kafuata amri ya Mtume, ndio mjue Mtume. Tusiwe watu wa maneno mengi. Vitendo vinatakika. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa vitendo, ili tuathirike na Mtume. Vitendo vikiwa vingi ndio unaathirika na Mtume. Ukiathirika na Mtume, wewe unakuwa mrithi wa Mtume. Ukiwa mrithi wa Mtume, zinazaliwa kwako cheche cheche za huyu tunayemzungumza Mtume Muhammad, na wewe unakuwa na athari, unakuwa na athari ya kabul, ya kukubalika. Hata mkeo nyumbani kwako, hata mkeo nyumbani kwako, ikiwa wewe mjue Mtume unaifanyia kazi, upo na Mtume, kuna maneno mengine yatabadilika kwa sababu wewe unamjua Mtume. Utakuwa na maneno mengi kupiga magovi magovi, si unamjua Mtume? Huyu Mtume ukimfuatilia atakuathiri. Huyo huyo atakuathiri. Jamii, barabarani kwako, mtaani kwako, kwa kule kumjua Mtume na wewe utaathirika. Hii haijatengenezwa kwa sababu ya maulidi watu wa Mtume peke yao. Watu wa Mtume wa maulidi tuache na mtume wao, lakini hii imetengenezwa kwa wote. Kwenye maadili ya jamii inaingia mjue Mtume, kwenye mabarabara, kwenye majumbani, kuishi na watu mtaani, kukaa vizuri, mjue Mtume. Kwa sababu ukishamjua Mtume na yule anayekujua wewe, ulimi wako utaathirika na Mtume, moyo wako utaathirika na Mtume. Kumjua Mtume kwenye vitendo na maneno. Utasoma Qur'an, soma Qur'an, lete dhikri, lete istighfar, umemjua Mtume. Lakini kwenye vile vitendo vya sunna sunna vile usiviache, usiviache, vina athari kubwa sana. Ukisikia hii sunna ya Mtume ifanye, basi imeshindikana hata kwa mwaka mara moja, uwezi kwa wiki, kwa wiki mbili, kwa mwezi, kwa miezi, sunna ya Mtume hauifanyi, kwa sababu hiyo ndio ina athari na itakuletea athari wewe kwenye moyo wako. Mjue Mtume, na kila sunna unaoifanya ujue unaacha athari, unakuwa unazidi kuwa karibu na huyo Mtume. Ukiwa karibu na Mtume unakuwa mbali na maashrar na watu wenye sifa ya uovu. Ndio mjue Mtume. Utamsema hii si sunna tu, hiyo usiache sunna. Hapo ndo kuna kuongezeka kwako wewe, ile point ile ya kuzidi kwenye sunna, ndo kwenye mjue Mtume hapo. Sunna ya dhuhuri, sijui kabilia, sijui baadia, kama kuna adabu hata kuingia msikitini. Siku nyingine vaa hata kofia yako, ingia chooni na kofia, unastiri kichwa chako, sunna. Unaingia chooni na viatu, sunna. Unasoma dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Mjue Mtume katika vitendo hivi, halafu na wewe utabadilika. Atakaye kubadilisha nani? Huyo huyo Mtume. Si unamfuata yeye, atakubadilisha Mtume. Sasa na wewe utakuwa nembo. Nembo hiyo sio katika nyumba yako, mpaka mtaani kwako utaathirika na Mtume Muhammad. Na ndio maswahaba waliathirika na Mtume katika vitendo, na wao wakawaathiri watu. Kule kuathiri wao kwao watu ndio ikawa sababu ya dini kuendelea kwenye maneno yao, kwenye vitendo vyao, kwa sababu walichukua kutoka kwa Mtume Muhammad. Tumjue mtume wetu Mtume Muhammad katika kila nyanja. Isiyo wewe mmekosana hutaki kusamehe, wewe hujamjua Mtume. Ikiwa umekosana na mwenzako hutaki kusamehe zaidi ya siku tatu, mnanongwa, hamuelewani, wewe hujamjua Mtume. Hata kama utakuwa unasoma Qur'an, labda kuwe kuna sababu maalum ya msingi unataka kumkemea, labda kuna maasi anayafanya, sasa unataka kumkemea kwa uko kumkasirikia, hapo sawa. Lakini hivi hivi tu, kwa sababu huyo Mtume hajawa hivyo. Mtume alikuwa na hurma. Kuntu amshi ma rasulillah fajaahu arabiyu fajabadhahu biridaihi jabzatan shadida.
Faraitu fi safhati atiq an-nabi sallallahu alayhi wasallam waqad atharat biha hashiyatu al-burda min shiddati jabdhatihi. Anas bin Malik anasema, thumma qala arabiyu ya Rasul Allah atini min mali llah, faqala sallallahu alayhi wasallam faltafata sallam fatabassam thumma amara lahu bi'ata. Huyu ndo Mtume Muhammad. Bedui mmoja alikuja, Mtume anatembea maskini, yupo na Anas bin Malik na wengine katika maswahaba. Yule bedui ana kilemba chake kizito kizito, akachukua kama vile anamning'iniza hivi, akamvuta Mtume. Mtume akamvuta hivi kwa nguvu bedui na maswahaba wapo. Akamwambia atini min mali llah, mimi sina kitu bana, nipe pesa. Wewe vipi bana? Anamwambia Mtume, na anajua kwamba yule ni Mtume, na pale ana walinzi wake, ana wafuasi wake. Nipe pesa. Mtume akamgeukia, alafu akatabasamu. Kile kilemba, Anas anasema hii ncha ngumu, mpaka anasema nikaona alama ile ya kilemba aliyovutwa Mtume na yule bedui, nikaona alama min shiddati jabdhati, kwa sababu ya kule kumvuta. Mtume akageuka akatabasamu, akamwambia mpe huyo. Kina Umari wapo na wengine wapo. Hii kuonesha kwamba Mtume alikuwa ni mtu wa sifa, akhlaq, tabia mzuri. Ndio hiyo mjue Mtume, tabia mzuri. Atuseme mtu aje akufanya hivyo unyamaze. Alionyesha hivi kuonesha kwamba nembo ya tabia fulani iwe sababu ya yeye kulainika. Sio kila mara unatumia ubavu. Sio kila mara unataka kutumia nguvu kwa sababu una cheo. Kupitia cheo chako iko mjue Mtume. Uona cheo chako ndio kwa sababu ya kuwaadhibu waliokuwa wanyonge, kuwadharau waliokuwa wanyonge, kuwaona hawana thamani yote waliokuwa wanyonge. Hapana, Mtume hajawa hivyo. Mtume hapa si ana cheo, si angewaambia wale maswahaba mpigeni muweni, ana adabu. Kina mwacheni. Akatoa hiyo pesa akampa, nenda zako. Kuonesha nini? Muda mwingine hata kama una nafasi na una cheo chako, hapana, jishushe. Ile tabia yako unaoifanya kwa mtu dhaifu inawezekana ikawa sababu ya yule kubadilika. Ndio darasa tunaolipata, na ule upole kutahammal. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Imam al-Baghawi katika fasiri yake Maalimu Tanzil alipoifasiri hii aya akasema, ai suhilat lahum akhlaquka, suhilat lahum akhlaquka wa kathratu ihtimalika falam tusri' ilayhim fima kana minhum yawma Uhud. Tabia njema kwako Mtume Muhammad imefanywa kuwa nyepesi na Allah. Na nani? Na Allah. Fabima rahmatin min Allah. Ile tabia ya Mtume kapewa na Mungu. Unaweza ukawa mpole lakini sio kama Mtume. Unaweza ukawa mkarimu, unatoa sana, sio kama Mtume. Unaweza ukawa unasamehe lakini msamaha wako sio kama Mtume. Unaswali, unarukuu, unasujudu, rukuu yako, sujuda yako, lakini sio kama ya Mtume Muhammad. Fabima rahmatin min Allah. Na ndio maana wa kathratu ihtimalika, na ule wingi wa kuvumilia kwako, unavumilia sana yale yote yaliyofanyiwa katika vita ya Uhud, lakini Mtume kavumilia. Wewe kidogo tu mmekorofishana na mke wako, utasema kesho sikupi hela ya kula. Kesho uwagi, utaenda sehemu hata mkeo haijui umeenda wapi. Almuhimu tu umtie mashakil, umtie fadhaa, umpe hawali, umfanye taharuki basi. Jambo dogo tu na mkeo. Tena inawezekana hata muda mwingine ukamnyima hata nafaka yake. Jambo dogo. Lakini Mtume alikuwa mwenye kutahammal kwenye umma, sio kitu cha nyumbani. Wewe leo inawezekana umepata, basi hata mkeo hajui kama umepata. Si ubaradhuli huu? Hata mkeo hataki ujue kama umepata, wewe hutaki ujue kama umepata. Sikwambia watu wa nje, utaswali msikitini humu, utajifanya safu ya mbele ya kwanza au ya pili ya tatu, ukishapata tu mshiko msikitini utakuwa wewe unaanza kupotea. Ule msikiti uliozoea utaukimbia, utaenda msikiti mwingine ili watu wasikuzoee zoee. Mtume hakuwa hivyo. Ukarimu wake wa kapewa na Mungu, huruma yake kapewa na Mungu. Wewe hujui kwamba dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu ala raqabati wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, wa dinarun anfaqtahu ala ahlika a'dhamuha ajra alladhi anfaqtahu ala ahlika. Kwenye Sahihi Muslim Mtume anasema pesa ile pesa unayoitoa kama itakuwa umenunua mashafu, umeweka wakfu kiwanja, pesa yako, umenunua mfuko wa simenti ukapeleka msikitini fi sabilillah, pesa unayomlipa mfanyakazi wako, pesa ambayo kwamba utakayoitoa katika mambo ya khairati. Mtume akamalizia akasema, na pesa ambayo kwamba utakayompa mke wako, a'dhamuha ajra alladhi anfaqtahu ala ahlik, pesa yenye thawabu kubwa na malipo unayompa mkeo, ile unayomlisha mkeo, ile pesa ina malipo na ina thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wewe ukishapata hutaki ujulikane nyumbani. Hapana, wewe bado hujamjua Mtume. Umeshindwa kuvumilia kwa mke wako. Tena mwingine kama akipata atataka ajulikane nje huku, atakuwa mkarimu mpaka watu watamuoneshea vidole, fulani hodari wa kutoa, fulani bana, ukimwomba 100 anakupa 200, ukimwomba 5000 anakupa 10,000. Lakini nyumbani kwake kwa mke wake ugomvi, tena ugomvi mkubwa, hataki ajulikane kama wewe bado hujamjua Mtume, wewe bado hujamjua Mtume. Tena hata kina mama wananisikia juu huko, kama ndo atakuwa hivyo mumeo, mama, ingia kwenye mfuko wake wa kanzu, ingia kabatini, kama namba yake ya simu unajua, chukua simu, toa pesa, chukua bila ruksa yako. Hajamjua Mtume huyo. Kumjua Mtume mpaka kwenye familia yako. Na ndio maana yule mwanamke aliyokuja kwa Mtume Hindu akamwambia, ya Rasulullah, inna Abu Sufyan rajulun shahih la yutini min an-nafaqati ma yakfini wa yakfi bania, mume wangu Abu Sufyan mchoyo, hanipi mimi cha kunitosha mimi na familia yangu, kinachonitosha hanipi, illa ma akhadhtu min malihi bighairi idhni, isipokuwa nikichukua kwenye pesa yake bila yeye kujua. Inafika muda anachukua kwenye pesa zake bila yeye kujua. Mtume alimwambiaje? Khudhi min malihi bima'ruf. Hajamwambia unaiba, hajamwambia unapata dhambi. Kama hakupi haki yako, anashindwa kukupa, chukua kwenye pesa zake, lakini chukua kwa ustaarabu. Huku kumjua Mtume inakwenda katika kila nyanja. Tunazungumzia tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndio hayo aliyosema Imamu Al-Baghawi, wa kathratu ihtimalika, unavumilia sana we Mtume. Falam tusri ilaihim fima kana minhum yawma Uhud, wala haujawa na papara na wala haujawa na pupa yote waliokufanyia siku ya vita ya Uhud. Mtume walimngoa meno yake manne ya mbele vita ya Uhud. Fabima rahmatin min Allah linta lahum, walimngoa meno ya mbele haya Mtume, wakamngoa katika vita ya Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumbukia katika shimo katika vita ya Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam walimpiga kwenye bapa lake la uso, damu zikawa zinavuja na zinamwagika. Ndio Mtume Muhammad katika vita ya Uhud, juriha jabinu, sio hivyo tu, kusirat rubaiyatu, huyo Mtume shaa alkhabaru annahu qad mata, lakini Mtume alifanya nini? Yote kayamezea. Fabima rahmatin min Allah, ndio hiyo tukio la Uhud, kasamee moja kwa moja. Baadhi ya maimamu, Imamu al-Ghazali wakasema, baadhi yao ni Imamu al-Ghazali akasema ndio sababu ya kuteremka hiyo aya tunaisoma kila siku, wa innaka la ala khuluqin adhim. Katika ile siku ya Uhud, yote aliyofanyiwa hajanyanyua mikono hivi, Mungu waangamize hao, wamenitoa damu, wamenipiga mawe, wamenivunja meno yangu. Tabia mzuri ya Mtume, hakuwa na nongwa, alikuwa ni mtu mwenye kusamehe, alikuwa ni mtu rahim, mpole, haangalii kuvutia kwake, alikuwa anaangalia kwenye jamii na kwenye umma. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anaishi na kila mtu kutokana na tabia yake, anajua aishi na huyu, aishi na yule, aishi na yule. Na walikuwa wakikaa mbele ya Mtume walikuwa wanajua, kila mmoja anajua mimi ndo napendwa zaidi na Mtume. Kila mmoja Hivyo katika imani yake. Abu Bakar anasema mimi napenda zaidi kuliko Umar, Umar kuliko Abu Ubaida, Ubaida mimi napenda kuliko Uthman, mimi napenda kuliko fulani. Sababu kila mtu alikuwa anampa haki yake sallallahu alaihi wasallam. Mpaka kuangalia, alikuwa anaangalia kila mmoja anampa haki yake, kamwangalia huyu, kamwangalia huyu, kamwangalia huyu, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaposema kwamba mjue mtume, maana yake tumjue mtume katika tabia na vitendo. Kama una sifa ambayo kwamba mtume hana sifa hiyo mbaya, iache. Ndio kumjua mtume. Na kinachotakiwa kubadilika kwenye vitendo vyetu na kwenye maneno yetu. Mtume hakuwa mtu wa kutukana tukana. Sio mtu wa kutukana tukana ovyo. Kidogo shenzi babako mamako. Hakuwa hivyo mtume. Hakuwa hivyo. Inakupunguzia utu wako na thamani yako na Uislamu wako na sharafu yako kwa Allah. Mtume hakuwa mtu wa kusema sema watu, kamsema huyu, kakaa kwenye kigenge, kamzungumza huyu vibaya, kamuongelea huyu vibaya, katafuta maaibu ya watu, kachokonyoa chokonyoa yule yukoje, yule yukoje. Shughulika na mambo yako, ona yako ya kuyafanya, ya kushughulika. Ishtaghil bi rabbika walladhi alayk, bas. Mambo mawili tu ya kushughulika nayo. Na hapo ndio utakuwa umemjua mtume na umeshughulika na mtume. Kushughulika na kufanya ibada kwa wingi na kushughulika kumuomba msamaha Mungu na midhambi yako na midhambi yangu. Bas, mjue mtume. Ndio alivyokuwa mtume. Alikuwa akiwapenda mafakiri. Mwenye Barazanji anasemaje kwenye Jafar kwenye maulidi yake al-Barazanji? Wa yuhibbu al-fuqaraa wal masakina wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum wa yushayyi'u janaizahum wa la yahqiru faqiran adqahu al-faqru wa ashwahu. Jafar kwenye Barazanji, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Wa yuhibbu al-fuqaraa, alikuwa akiwapenda mafakiri, wal masakin na maskini. Wa yuhibbu al-fuqaraa wal masakina wa yajlisu ma'ahum, tena alikuwa akikaa nao na anaona fahari kukaa na mafukara na maskini. So wewe unaona fahari kukaa na watu wenye pesa na wenye thamani na wenye karatasi. Na kukaa na mafukara na maskini kwako unaona tabu. Hakuwa hivyo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, hakuwa hivyo. Yeye alikuwa akiwapenda mafukara na maskini, wajlisu maahum, alikuwa akikaa nao, wayaudu mardahum, alikuwa akiwatembelea wagonjwa wao mafukara na maskini. Kule kutembelea mgonjwa ni sunna, ni sunna bila shaka, lakini unapotembelea ukamtembelea fukara na maskini, thamani yako ya thawabu na malipo inaongezeka zaidi, kwa sababu inajulikana wewe umeenda pale safa jalaul qalb, kidhati kabisa umeenda kumtembelea mgonjwa. Hakuna hapo tena kona kona, labda kuna kitu fulani amekuja kumtembelea kwa sababu huyu tajiri. Mtume alikuwa anakaa nao mafukara maskini, wa ushayyu janaizahum, alikuwa akifuata majeneza yao. Sio tajiri ndio unaenda kuzika. Baada hapo naenda kumfuata pembeni, naomba namba. Hakuwa hivyo mtume. Wala yahqiru faqira, alikuwa hamdharau fukara. Adqahu alfaqr, tena fukara mwenyewe duni, adqahu alfaqr, umemdhalilisha ule ufukara. Wa ashwahu, na umemfanya tena amekuwa adhallahu wa abqahu ala faqri, umemfanya dhalili ufukara. Lakini mtume ndio alikuwa watu wake na ndio anawapenda. Hakuna kiongozi na wala hakuna mwenye nafasi na wala hakuna mwenye cheo na wala hakuna mwenye fakhar na wala hakuna bora kiumbe yoyote kuliko Mtume Muhammad. Na ndio alikuwa hivyo. Ukijiona wewe huna tabia hiyo, mfumo huo, ujue bado haujawa kama Mtume Muhammad. Na ndio maana siku moja alikuwa amekaa na baadhi ya watu maswahaba, amekaa nao sallallahu alaihi wasallam, akapita mtu mmoja kavaa vizuri, kapendeza, ananukia na manukato. Alipopita Mtume akawa kama anamuuliza mtu wa pembeni hapo, kama vile anafanya kama vile kumnini, kutaka kumjua yukoje na hali yake. Madha takulu fi hadha ar-rajul, unasemaje kuhusu huyu mtu? Yule mtu akasema, hadha rajulu min fuqara'i almuslimin, in khataba an la yunkaha wa in shafa'a an la yushaffa wa in qala an la yusma liqawli. Huyu ana nini? Fukara tu huyu, ana nini? Si masikini tu katika mafakiri Waislamu, ana chochote, ana nini huyu? Hata kama anakuja kuleta posa, isikubaliwe posa yake. Huyu hata kama kuna ugomvi na anakuja kuombea watu, huyu ndo aamulizie ugomvi. Ugomvi huo wala usiamuliwe, ugomvi huo uendelee. Na akisema huyo wala asisikilizwe. Ana nini huyu? Alikuwa anataka kumuonesha tabia huyu.
Kwa sababu alikuwa anashamjua ana tabia ya kudharau. Kaeka mbele kiburi na kaeka mbele ule utu wa kipesa na mali, sio utu wa kibinadamu na tabia. Mtume akanyamaza kimya, akapita mtu mwingine. Yule yupo huyu wa pili kavaa vizuri, ananukia. Yule wa kwanza alikuwa fukara, rafurafu, mchafu mchafu. Huyu wa pili ananukia, yuko vizuri sana. Sasa madha taqulu fi hadha ar-rajul, na huyu unasemaje? Sema hadha wallahi hariyun in khataba an yunkah, in shafa an yushafa, wa in qala an yusma liqawli. Huyu sawa, kwa sababu kanukia, kapendeza, anavutia, yuko vizuri. Huyu bana hata kama akiposa akubaliwe haraka haraka. Na ndio kinachoangaliwa leo. Anayekuja kuposa ana pesa basi, wala hawaangalii pengine muhuni, mzinzi, ana wala zaidi ya 10, wala hawaangalii, wala haangalii pesa zake kazipata wapi, wala hawaangalii hizo pesa hizo anafanya biashara gani. Ana pesa yule. Tena kama atakuja huyo ataachiwa mpaka nini sitting room, mama au baba ndo anamkaribisha, karibu mwenzako yupo ndani, ninakuitia wewe, we Rukia Mariam, mwenzio kaja hapo, yupo sebuleni, nenda. Hawajaoana ndo anaenda nenda nakaa pale, wanapiga story, anampa mapema, anamkaribisha mapema. Haikuwa tabia ya Mtume Muhammad. Kamkatalia hapo, akamwambia hadha hari, huyu bana ndo anastahiki, hadha hari, wallahi huyu anastahiki. Huyu akiposa akubaliwe, sijui akifanya nini huyu, akisema asikilizwe, sijui akita. Mtume pale pale akamwambia uskut, hadha khairun min mil'il ardi mithli hadha. Yule wa kwanza mchafu mchafu ni mbora, ni mbora kuliko huyu unayesema wewe tajiri na ana pesa. Tena yule wa kwanza yule wajae dunia mzima, awe mmoja tu. Yule wa kwanza mchafu awe mmoja tu, huyu unayemsema wewe tajiri wajae dunia mzima, ardhi mzima, lakini hawamwezi yule mmoja. Yule ni mbora kwa Mungu na uchafu wake na udhalili wake na makanzu yake anayovaa machafu, kuliko huyu unayemwona wewe ananukia nukia. Huyu ajae dunia mzima, hana thamani kwa yule. Anafundisha tabia mzuri. Kwa sababu gani? Yule alikuwa walau kunta faddan ghaliza alqalb, moyo wake msafi, anafanya ibada ya Mungu. Na wewe hata kama unaonekana dhalili, hata kama unavaa nguo chafu, hata kama una sehemu unavaa mabaibui, sijui kila siku unavaa mabaibui, sijui unavaa madela, sijui kuwa na thamani. Ona Uislamu wako ndo kila kitu. Ona Uislamu wako ndo thamani kwako. Madamu Mungu amekupa Uislamu na amekupa nuru ya kumjua Mtume, shikamana na Uislamu wako na nuru yako. Mungu amekupa Uislamu na amekupa nuru ya kumjua Mungu na Mtume, unafanya ibada, shukuru Mungu hata kama utakuwa lafulafu, mchafu mchafu, kwa sababu una nuru ya Uislamu na una nuru ya kumpenda mtume wetu Mtume Muhammad. Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakikishe katika nyoyo zetu na katika nafsi zetu mapenzi ya dhati ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika warithi ambao wanastahiki kuwa karibu na Mtume Muhammad, na vile vile Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wafuasi wa kueneza na kutawanya na kufundisha manhaji zake, sunna zake Mtume Muhammad. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu, wal afwa minkum, wassalamu alaykum.
Hii ni Mtoro TV.